Tumefunga safari mpaka hapa Kimara, tunakuja kukutana na mwana mazingaombwe magician Boom Shakalaka. Tumekuwa tukimuona kupitia Cheka Tu, lakini wengine hawajui siri ya magic inafanyikaje na alianzia wapi na ilikuwaje mpaka akawa magician. Tumekuja hapa nyumbani kwake kuzungumza naye mengi, atatuambia, lakini historia yake tutakuja kuisikia hapa. Wengine wanashirikisha magic na uchawi. Je, ni kweli kuna uchawi ndani yake? Tutazungumza hapa na Boom Shakalaka. Naitwa Ramadhan Tembo, hii hapa ni Press TV. Boom, mambo vipi?
Kama godi kabisa.
Kama kawaida. Huku mtaani kwako hivyo nakuruhusu kufanya magic mtaani?
Hawajajua na sitaki wajue, wakijua itakuwa changamoto.
Ushakupataga eka eka baada ya kuona bwana washikaji la Boom bwana sasa hivi anafanya magic?
Amna ikaeka, lakini nilishakupata na usumbufu. Wewe nioneshe, wewe mzee njoo basi nibadilishie kuwa hela. Wewe nani pita basi hapa tuoneshe kidogo.
Cha kwanza ambacho mimi natamani kufahamu na mtazamaji anatamani kufahamu, Boom Shakalaka, hili jina limetokea wapi?
Ili jina nakumbuka mnapo mwaka 1972 kuna katuni ilitoka inaitwa Island, sijui Muppet, sijui nini sijui, lakini ya midoli midoli. Sasa kwenye ile katuni ile jina lilitamkwa sana. Sasa nilikuwa sijui nimeiona lini, lakini nijikuta baada ya kuona kile kitu nikawa mbele, kila nikikutana na mtu tunaongea tunabishana kidogo, natamka Boom Shakalaka, Boom Shakalaka bila kujua. Kwa baadaye nikajikuta nimetokea kulipenda hili neno, maana nilikuwa situmii kama jina. Nilitumia kama neno. Kwa hiyo jina langu halisi la kwanza kabisa la kisanaa nilikuwa najiita El Magnifico. Kwa hiyo nikajitambulisha mbele za watu, mimi naitwa El Magnifico. Lakini wakati nafanya magic zangu, kila baada ya magic nikawa natamka neno Boom Shakalaka. Kwa kutoka pale hawasiiti tena El Magnifico, wanaita Boom Shakalaka, Boom Shakalaka. Kadri ninavyowapinga jina lilikuwa linanikaa, kadri ninavyowapinga wanakazana. Nikaishi nalo
Na jina halisi ni nani?
jina halisi. Nishachana na mademu wawili kwa sababu ya kugoma kuwatajia jina langu halisi. Lakini leo nimewekwa mtu kati nitaje jina halisi. Ipo serious, nataka jina halisi.
Kabisa.
Okay, naitwa Pastori.
Bwana Pastori, Boom Shakalaka bwana Pastori. Inawezekana ndio kwa mara ya kwanza wengine wanasikia hapa kupitia Press TV jina lake halisi Bwana Pastori. Bwana Pastori, historia yake ya maisha, yuko Dar es Salaam, lakini alianzia Dar es Salaam au alianzia maisha yake wapi? Watu siku hizi wanasikia vijana wa dawa janja wajanja, lakini kumbe kuna mwingine ametokea huko mikoani na yuko vizuri kama wewe ambavyo unafanya hivi sasa. Wewe asili yako hasa ni wapi?
Lakini siwezi kubali kujiita kijana wa daa kwa kweli. Kwa sifa alizonazo wanaume wa daa siwezi kamwe. Kama kuwa kijana wa daa basi niitwe Panya Road tu. Maana wale kidogo wanaonekana wanaume walioko daa jasiri. Ila kiuhalisi mimi nimepatikana Moshi kutokana na shindano la Cheka Tu Comedy Search, kule ndo nilikotoka. Kwa hiyo mimi ni mwanaume wa mkoani. Nimeshiriki kutokea Arusha, nikashinda, nikaja Dar, nilipofika Dar nikaona niendelezee hapa hapa Dar. Kwa hiyo wale wadada ambao mtaki wanaume wa Dar, hapa ni chaguo sahihi, sio mwanaume wa Dar.
Sawa, wengi wamekufahamu kupitia Cheka Tu, lakini hivi karibuni tumeona kupitia Instagram yako kuna picha za zamani sana, kumbe watu wanaamini kwamba magic imeanza kufanya kitambo sana. Historia yako kabla ya kuonekana Cheka Tu, ulianzia ukiwa na kidato cha ngapi kwa jina mimi kumbe naweza kufanya magic, na uliona wapi mpaka ukawa unafanya magic?
Nahisi mara ya kwanza kukutana na Magic nilikuwa niko shule ya msingi darasa la 7 huko ndani ndani. Alikuja jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kaburu Bota. Kaonesha pale madubwasha yake pale. Kuanzia pale unajua mimi ni nature watu wanaopenda kujaribu vitu vya ajabu ajabu. Ingawa halali sio haramu. Vitu vya ajabu ajabu halali. Kwa pale ndo nikapenda kile kitu kikanivutia. Nikaanza kujifunza sasa, katokea nikaanza nikapenda nikavutiwa, nikatamani kujifunza nikashindwa. Nilipokuja kwanza kuona baadhi ya movie, kumbe mambo yapo hadi uzunguni. Ndo nikaanza kufuatilia kwa nguvu. Lakini nyuma ya yote hayo, katika kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Hayo yote nilikuwa nasukumwa na wanawake. Kwamba hivi nikienda nikamfanyia hivi dem fulani hivi, si atashangaa, atasema wow. Kwa hiyo ndio kinanisukuma sana.
Maajabu.
Ewa. Kwa hiyo ndio kinanisukuma sana.
Sawa, ulikuwa unafuatilia, je, kuna mtu aliyosema labda mwalimu ambaye alikuwa anakufundisha au ufuatiliaji wako ukajifunza wewe taratibu?
Mimi mwalimu wangu ni ubunifu au uchunguzaji ule tundu tundu. Kwamba nikiona kitu natamani kujua kimefanyikaje. Kwa nikitamani kujua kimefanyikaje, naanza kufuatilia kinafanyikaje, nikishagundua naishi nacho. Kwa hiyo ndo. Kwa mimi mwalimu wangu ni mimi mwenyewe, kwamba napenda kujifunza. Yaani napenda nikiona kitu nafanya. Kwa naweza kukuta kitu nilikiona kimefanywa, Mimi nikachunguza nikagundua njia, kumbe njia aliyotumia ni tofauti kabisa, afu kitu kikatokea kile kile. Kwa hiyo nimejifunza mwenyewe.
Sawa, wengine wakifanya vitu kama hivi utakuta washikaji au familia mshukulie vipi ambao wanafanya kitu cha ajabu. Kwa upande wako walikuwa wanakusupport au kuna washikaji ambao walishai kukukataa kwa sababu tu ya kufanya magic?
Mnamo mwaka, leo mtakula miaka mpaka mtakoma.
Tu miaka mingi sana eh?
Mnamo mwaka 2017 18. Nakumbuka hapo nimefika shule, dididing advance. Pale ndo nilianza kufanya magic serious huku primary huku nilikuwa nafanya, watu wananikataa, wanakataa kwamba hamna kitu, tumekuwa na wewe hapa tokea form 1, unataka kuanza kufanya magic form 3. Tunakufahamu wewe ni mchekeshaji. Hamna magic, mwalimu alinikazia. Lakini nilivyoenda katika mazingira mapya nikasema sasa hawa siwajengi katika mazingira yale ya nyuma, hawa nataka niwapige na haya mazingira ya magic. Kwa hiyo nikaanzia pale. Bana, pale viongozi wa dini kwanza walifunga Kasfeta. Walifunga siku mbili wakiombea kwamba shule imepata mchawi anayejiweka wazi. Unajua wachawi wanajificha. Sasa mimi ninayejiweka wazi kabisa na nasimama mbele ya watu na ninafanya uchawi mbele yao.
Siri sana.
Aise, walisali wale viumbe. Walisali na wanavyojua kusali wale.
Piga maombi sana.
Kibaya zaidi mkuu wao wa Kasfeta alikuwa tunasoma naye darasa moja. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikiingia na sasa cha ajabu akawa anashangaa na donda. Kwa hiyo sikuombewa mimi, nishaye kuniombea wao wakiamini wana nanile. Alafu uzuri wa shule unajua stories za kutunga. Leo jamaa tumemfunika kitu, unajua unasikia story mpaka unashangaa, mimi ndo nilifanya vile. Kwa hiyo nishaombewa, nishafanya.
Ilikuwa nakukata kwa namna moja au nyingine.
Anafurahi. Maana sana yale maandiko yanatimia, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema kweli hawana maarifa. Sasa kama kiongozi wa dini ndo anaongoza maombi na mimi siko hivyo. Kondoo wote sasa wamepotea. Kwa hiyo unajua mtu akiigiza kwenye movie ana roho mbaya na akaonekana watu mtaani wakamchukia. Unajua sana kwa ka 10 goals akaweza kuishi ile character vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa na fly, nacheka tu. Mtu unamuona unamheshimu ana akili timamu afu anakuja kuita mchawi, anasema Mungu wangu. Kwa zile akili na ujanja wote vimeishia wapi?